Hapo ambapo gavana wa jimbo amekuja zungumza na raia. Kama unavyoangalia, hawa ni watu wengi sana ambao wamekuja sikiliza nini ambacho ambia nini ambao amewambia wapendane, upendo na umoja, maana wakipendana watapata na amani, na hiyo ndio itawasaidia kujenga nchi. Pia gavana amewaomba kwamba wakazi wote waweze kutia pamoja, wapiganishe zaidi ya zidi ya ubaguzi wa kabila ambayo ilikuwa chanzo ya kuleta vita ndani ya hii eneo la Kikuku, ambapo Wanande, Wahunde, wa nini walikuwa wakipigana vita, lakini gavana amewaita wote kuwa mtu mmoja na kupiga hiyo kitu ya ubaguzi wa kabila. Akizungumza kuhusu swala la kuhusu wa FDLR, gavana amesema kwamba kila ambaye anajua kuwa ni FDLR ambaye iko ndani ya pori atoka ndani ya pori arudi kwa Rwanda, maana wakati alipofanya kwa Rwanda hakuna mtu ambaye alikuwa pale akifanya mambo. Pia amewacha raia kwamba waweze kujitosha na mahusiano na watu ambao wanatoka kwenye mapori na wazungumze na wajeshi ili waweze kupata amani na usakata wa kusaidiana na kupata ulinzi zaidi, maana amani ndio inahitajika. Kama unavyoona wamama, wababa, pia wa vijana, wasichana na watoto wote walikuja sikiliza nini ambao gavana ametoka kuwasema. Amewaomba vitu vingi sana kufanya, na hii imekuwa zaidi ya kuzungumza na raia kupata amani na kutafuta usalama na kutafuta nini ambayo inaweza kufanyika ili hao watu ambao kwenye mapori ambao wanashika silaha waweze kutia silaha chini na kuimiliki na kuacha gavana na jeshi yake ama na serikali iweze kufanya kazi yake.
Tulikuja hapa kuwasalimia. Administrateur du territoire alipitaka hapa kukuya baona, tukampatia message basalimie, lakini awaambie kama tuko munjia. Ndio maana leo tulikuya na vitu tatu. Cha kwanza ni kuwapatia pole, ni kuwapatia pole kwa hizi vita zenye mnamaliza masiku muko napita ndani, ni kuwapatia pole ya kuona jinsi drone ilipiga bureau ya chefferie hapa pembeni. Tulikuya ona hii bureau ya chefferie yenye drone zilipiga na kuwapatia pole ya raia yetu yenye drone, baraia wetu wenye drone ziliuwaka. Opération ya Kikuku, pole sana, pole. Lakini juu tupone hivi vitu vyote vya drone, ninaenda ku message yangu ya pili. Juu tupone hivi vitu vya drone bisaba twishakira umutekano. Solution hakuna mtu mwingine mwenye ataitutafutia. Solution ya sécurité ni sisi wenyewe wenye tutajiletea sécurité hapa kwetu. Hapa tunawaelezea sécurité njo ya kwanza kushinda vitu vyote. Sécurité haitaletwa na commandant brigade mwenye kwa hapa yeye peke yake. Sécurité italetwa na nyinyi wote. Mkemuunga mkono, mkeunga mkono jeshi yetu, tutapata amani. Hao vijana wa Nyatura wako nakimbia pamoja nao, tunawaambia wa FDLR hapa haiko kwao. Wanamaliza plus de 32 za wako kwa nchi yetu, nchi yao ni Rwanda. Barudie Rwanda, waache raia yetu. Kama hawache raia yetu, tutaendelea bawinda mpaka siku wa mwisho atarudi kwao.
Liwali wa jimbo.
Kuko changement kila mwezi, kila siku kuko na kuwa changement. Ginsi tulikamata Bwito na ginsi leo iko kuko changement. La fois passée kunaisha 3 mois na ninapita hapa, ulisikia témoignage ya commandant brigade, walishafanya opération. Kuna mingini za mingi sana zenye tulishatosha ndani ya FDLR na wale wakina wazalendo. Leo hii raia wako narudia kwa vitu vyao. Nawaza kila siku kuna babiana wenye wako natoka kwa pori na tunabaita, tunaita babiana wenye wako kwa pori wakuje waungane na sisi, waachane na FDLR, waachane na gouvernement Tshisekedi ya ubaguzi wa ukabila, waachane na nkuru, na nani na président wa Burundi mwenye anabadanganya, bakuje tujenge kwetu, tujenge nchi yenye haina ubaguzi wa ukabila, tujenge nchi ya kupatanisha batoto wa nchi yetu, ya kupatanisha batoto. Leo hii tuko mu collectivité ya Bwito, tujenge nchi ya kupatanisha aba batoto bote ba Bwito bakuwe ini kwa mtu mmoja, tujenge kwetu.
Liwali wa jimbo.
Tubwire administrateur
Kana ndani ya jimbo mkuu la Kikuku. Mimi ni Inosa Banza, 7 Media.
abakinguye.